Siku hii ya pili ya ziara ya JK hapa Ruvuma, shughuli ya kwanza ilikuwa kuzindua daraja la mto Ruhekei katika barabara ya Mbinga Mbamba Bay, ambalo ujenzi wake pamoja na madaraja mengine mawili umefanywa na mkandarasi mzalendo GS Contractors Limited kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Lakini pamoja na neema hii kwa wananyasa, Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli akaelezea mpango wa serikali wa kutafuta fedha wenye matumaini ya kupata fedha hizo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB.
Mheshimiwa Rais, tunajua zimebaki kilomita 66 kutoka Mbinga hadi Mbamba Bay ambazo nazo kwa kweli zinatakiwa kujengwa kwa kiwango cha lami. African Development Bank wamesema kwamba watafadhili hii barabara kwa sababu zimebaki kilomita 66 tu.
Ni kwamba hata kama hatutampata mtu wa kutusaidia, kipande hiki tutajenga wenyewe. Kwa sasa tu tunao mzigo mkubwa kwa mabarabara tunaendelea kujenga wenyewe, lakini kadri tunavyopunguza yale yanapokamilika kujenga, kiasi cha fedha kinacho mzigo ule unapungua, tutaubeba mzigo huu. Na matarajio yangu ni kwamba mwaka ujao lazima tuanze ujenzi wa barabara hii.
Huu ni mto Ruhekei ambao kabla ya kujengwa kwa daraja hili haukuwa na daraja hapa, na matokeo yake ni kwamba watu wengi kwa mamia wamepoteza maisha wakati wakivuka kwa kutumia njia ambazo ni hatari. Lakini sasa limejengwa daraja la zaidi ya shilingi bilioni 1 ambalo pamoja na kujengwa hapa limejengwa pia madaraja mengine katika eneo hili la barabara inayounganisha Nyasa na wilaya ya Mbinga, na hivyo kukomesha kilio cha miaka mingi kilichosababisha wananchi wa Nyasa wawe hatarini kupoteza maisha kila wakati wanapounganishwa na mawasiliano katika maeneo mengine. Mradi mwingine ni wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya Nyasa iliyojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 200, huku tayari serikali ikiwa imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Na baadaye Rais Kikwete akazindua mradi wa upelekaji wa umeme kwa wilaya mpya ya Nyasa katika kijiji cha Kilosa, na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akamhakikishia Rais Kikwete kuwa vijiji vingine 18 vitapata umeme katika mradi huu.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba wilaya yenu imeanza kwa faraja, kwa sababu ni ndani ya siku chache mnapata umeme na miradi ya kupeleka umeme vijijini kwenye wilaya mpya ya Nyasa itakuwa imekamilika mwezi Desemba. Kwa hiyo sasa kazi ni nyie kwenu wananchi, na serikali hii kwa kuwa imeamua kutokomeza umaskini, umeme mtakaofungiwa ni wa shilingi 27,000 peke yake.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa michezo wa Mbamba Bay kwa niaba ya wananchi wa Nyasa, mbunge wa Mbinga Magharibi Lijogoro Captain John Komba wa Muyaya amemshukuru Rais Kikwete kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa wananchi wa Nyasa, ambayo yeye mwenyewe Captain Komba anasema JK amewakomboa wananyasa.
Barabara ya Kitai Litui, ondoa mawe yale yote. Akasema sawa. Mawe yameondoka, haijaondoka? Wilaya imefika, haijafika?
Yamewezekana kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawajali sana ninyi. Asingekuwa anawajali, msingepata kwa wakati mmoja haya yote.
Na kuhusu mgogoro wa mpaka katika ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi, Rais Kikwete akawaambia wananyasa,
Narudia kama alivyosema Waziri Membe, hakuna vita, hakuna sababu ya vita. Tunazungumza, tutapata jawabu kwa kutumia njia ya mazungumzo. Ziko taratibu tunazozitumia sisi wenyewe, lakini zipo taratibu za kimataifa za mazungumzo na usuluhishi zitakazotusaidia kumaliza mgogoro huu.
Gerson Msigwa, TBC, Mbamba Bay, Nyasa.